Wanafunzi hawa walikuwa wakielezea mifumo mbalimbali ya mwili wa binadamu pamoja na wanyama, lakini zaidi wamezungumzia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unaopatikana kwa wanyama. Mnachokiona mbele yetu ni mapafu. Mapafu haya yametoka kwenye mbuzi, lakini pia tuna ini pamoja na figo. Hivi vyote ni viungo vya miili ya binadamu pamoja na wanyama wengine ambavyo vinatumika katika mfumo wa utoaji taka mwili. Mapafu hutumika kutoa hewa ya carbon dioxide, lakini pia wakati wa upumuaji mtu anapovuta hewa huvuta hewa ya oxygen. Kama tunavyoweza kuonyesha, hivi ndivyo jinsi mtu anapovuta au mnyama anapovuta hewa mapafu yake huwa. Lakini unapoachia hewa basi mapafu husinyaa na hatimaye hewa hutoka. Lakini kama tunavyoona pia kuna ini ambayo kila mmoja wetu anajua kwamba kazi kubwa ya ini ni kuchuja sumusumu ambazo zinapatikana katika vyakula au vinywaji mtu anapokula au mtu anapokunywa. Kwa hiyo ini, sisi kama binadamu tunatakiwa tuchukue juhudi kubwa kuhakikisha tunalinda hii mifumo yetu, hususani hivi viungo mbalimbali. Lakini tuna figo ambayo kwa hakika inatumika au inahusiana na mfumo wa uchujaji wa mkojo. Kwa haya machache tunaomba kuwasilisha.
Naitwa Khidhir Abdallah kutoka darasa la 5. Hili jiko limetengenezwa, unaweza kupunguza gharama. Unapika vitu viwili kwa muda mmoja. Unaweza ukachemsha maji ndani ya jiko na unapika huku nje kwa kutumia sufuria. Unaweka maji yanapita katika hili bomba, yanaingia huku ndani, yanazunguka, yanatoka, yanakuwa ya moto kama unavyoona. Na hapa juu unaweza ukaweka sufuria, ukaweka chakula chako ukapika.